Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA imesema imekamilisha uchunguzi uliokuwa unafanywa ili kuona kama kuna ukiukwaji wa sheria za uwindaji, na hii ni baada ya kuonekana kwa video ya mwindaji wa Marekani Josh Bowmer akifurahia kuwinda mamba mkubwa nchini Tanzania na kuibua taharuki, ambapo uchunguzi umeonyesha ya kwamba mamba huyo aliwindwa kitalu cha Lake Rukwa GR kwa kibali halali. Ada na tozo zote za uwindaji zililipwa na hakuna utaratibu uliokiukwa. Taarifa iliyotolewa na TAWA inasema ya kwamba itakumbukwa tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA ilitoa taarifa ya awali kwa umma kuhusu swala hili na kuahidi kufanya uchunguzi zaidi. TAWA inapenda kufahamisha umma ya kwamba uchunguzi kuhusu swala hili umekamilika na hivyo taarifa ifuatayo inatoa ufafanuzi kuhusu uwindaji wa mamba husika na dhana nzima ya uwindaji nchini na duniani. Shughuli za uwindaji ikiwemo wa mamba nchini zipo kisheria zikisimamiwa na sheria za ndani na za kimataifa kupitia mkataba wa kimataifa wa biashara ya wanyamapori na mimea iliyo hatarini kutoweka. Kwa mujibu wa taratibu za mkataba wa kimataifa wa CITES, Tanzania imeruhusiwa kuwinda mamba wasiozidi 1600 kwa mwaka. Mpaka sasa jumla ya mamba 39 tu kati ya 1600 wamewindwa kutoka kwenye mgao wa taifa wa mwaka 2023. Mamba anayeonekana kwenye picha jongefu, yani video clip iliyosambazwa, aliwindwa katika kitalu cha Lake Rukwa GR kwa kibali halali namba MP 0001792 kilichoanza tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023 na kukamilika tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mamba huyo alikuwa na urefu wa futi 16.2 sawasawa na sentimita 493.8, ikiwa ni juu ya kiwango cha chini cha urefu wa sentimita 300 unaohitajika kwa mujibu wa sheria. Aidha, kwa mujibu wa takwimu za taasisi ya Marekani ya Safari Club International, mamba mrefu zaidi duniani aliwindwa nchini Ethiopia mwaka 2005 akiwa na futi 18.7 sawasawa na sentimita 561. Vilevile kumbukumbu zinaonyesha kwamba uwindaji huu ulisimamiwa na askari kutoka TAWA na mwindaji bingwa kutoka kwenye kampuni iliyopewa kibali kwa mujibu wa sheria. Aidha, ada na tozo zote zinazohusiana na uwindaji wa mamba zililipwa kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazosimamia uwindaji hapa nchini. Wakati uwindaji ukifanyika, askari aliyesimamia uwindaji alihakikisha uwindaji unafanyika kwa kuzingatia sheria na kulinda usalama wa wageni, wawindaji na watu wanaoambatana nao, na hivyo suala hili limehakikisha taratibu zote za kisheria zimezingatiwa na hakuna utaratibu uliokiukwa. Kwa taarifa hii, umma wanahakikishiwa ya kwamba uwindaji wa wanyamapori nchini unazingatia sheria na taratibu za ndani na nje na zile za kimataifa, na mamlaka inawatoa hofu ya kwamba taratibu hizi zinasimamiwa ipasavyo na pale panapotokea ukiukwaji, hatua stahiki huchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Mamlaka inawashukuru Watanzania wote waliopaza sauti zao wakionyesha utayari wa kulinda rasilimali zetu na kutaka kujiridhisha kuhusu uhalali wa uwindaji huo husika. Ni taarifa ambayo imetolewa na kitengo cha uhusiano kwa umma TAWA na imesainiwa na Beatus Maganja ambaye ni afisa habari. Mimi ni Bakari Chijumba.